Naitwa Sada Kangeta, ni meneja wa GPSA Kinondoni. Karibuni sana wateja wetu katika banda la GPSA ambalo liko katika mabanda ya Wizara ya Fedha. Karibu sana wateja wetu wote. Kwa mwaka wa fedha huu GPSA tumekuja na mambo yafuatayo. Moja kabisa, tumeunganisha mfumo wa NeST pamoja na GMIS. Hii italeta mapinduzi makubwa sana kwa sababu maboresho ni makubwa sana na itasaidia katika kuboresha huduma zetu. Lakini pia kwa mwaka wa fedha huu tumeboresha vituo vyetu vyote ambavyo vilikuwa vinatoa huduma kuanzia saa 1:30 mpaka saa 12 jioni. Kwa sasa vituo hivi vyote vimeshaanza kutoa huduma kuanzia saa 1:30 mpaka saa 4 usiku. Lakini pia niwakumbushe kuna vituo ambavyo vinatoa huduma masaa 24, Dodoma pamoja na Kinondoni. Hivi vyote vinatoa huduma masaa 24. Kwa hiyo karibuni sana, huduma inapatikana masaa 24 kwa vituo hivyo ambavyo nimevionyesha. Lakini pia kwa sasa wakala tunajiandaa kutoa huduma zetu, tunajiandaa kuingia katika ISO. Kwa hiyo yote haya ni katika kuboresha huduma zetu. Pia tunapenda wasikie wateja wetu wachache kwa jinsi ambavyo wanapata huduma zetu, tunaomba muweze kuwasikia.
Jina langu naitwa Stanley Jackson, ni mdau na ambaye napata huduma kutoka kwa huyu wakala wa huduma za ununuzi serikalini GPSA. Na tokea nianze kutumia hii huduma, kwa kweli zimekuwa ni huduma ambazo zimetukuka kutokana na jinsi ambavyo GPSA wamejipanga. Unapokea huduma kwa mfano za mafuta kupitia kwenye mfumo wa GIMIS. Mfumo huu ni bora sana kwa sababu unatusaidia sisi taasisi za serikali kupata huduma hii popote pale katika nchi hii bila haja ya kutoa fedha pengine kwa madereva na kufanya mlolongo mwingi ambao wakati mwingine ulikuwa unakwamisha. Lakini tokea tuipate huduma hii huwa hatuna mashaka hata viongozi au pia maafisa wanaposafiri katika nchi hii kuhakikisha kwamba wanapata hii huduma. Lakini hata bidhaa mbalimbali ambazo tunazipata kwa mfano stationery hizi na toners zipo zote katika mikoa yote na zinapatikana kwa bei nafuu, na kwa kweli imekuwa ikiturahisishia sana hata kwa bajeti zetu, kwa sababu ile hela ambayo tungeenda kwa pengine kwa wazabuni wa kawaida ingeweza inakuwa inaongezea mzigo taasisi, lakini tunapoenda GPSA unakuta vitu viko rahisi na vinapatikana kwa muda. Lakini huduma hii za GPSA zimekuwa zikifanyika vizuri sana hata katika ugomboaji wa mizigo au magari. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho wamejikita sana na wamekuwa wakisaidia sana taasisi zetu za umma. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba wananchi kwamba kwa kweli GPSA ni watu ambao wanahitaji kupongezwa kutokana na jinsi ambavyo walijipanga katika kuhudumia hizi taasisi za umma, kwa sababu kama sio hivyo pengine ingekuwa ni mchanganyiko mkubwa. Ukizingatia huko zamani tulikotoka, sasa hivi GPSA wamepiga hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatusaidia sisi wadau hasa katika taasisi za serikali kufanya kazi zetu bila mkwamo wowote. Kwa hiyo niwaombe sana watu waendelee kupokea huduma hii, nikiamini kwamba hata watakapoitumia watakubaliana na mimi kwamba GPSA wako juu na wanafanya vizuri.